Muda mwingine tunasikia au tunadhani kwamba rahisi ni rahisi sana, badala ya kutambua kwamba kuna nyakati ambapo urahisi una ugumu. Na hilo ni moja ya mambo tunayotaka kuyazungumzia kwenye somo hili. Nakumbuka wakati nilipokuwa kijana mdogo, nilienda kumtembelea bibi yangu ambaye alikuwa karibu kufariki. Nilimtembelea hospitalini na akaniuliza kuhusu maisha yangu na jinsi ninavyojisikia. Nikamwambia, bibi, ninapoangalia mbele na kuona changamoto zilizo mbele yangu, wakati mwingine naogopa sana. Kisha alinitazama na akasema moja ya mambo ambayo yananikumbusha jambo la mwisho ambalo mtu anataka kusema na kusaidia kukumbuka, kwa sababu yaliathiri maisha yako yote. Alisema, Bobu, kamwe usiogope. Maneno hayo, mawazo yale yamekuwa moja ya misingi ya maisha yangu tangu aliponiambia hivyo. Yalikuwa ni rahisi, lakini bado yana kina. Unajua, Mungu wetu amefanya jambo kama hilo kwa ajili yetu. Ametuambia jambo ambalo kwa namna fulani linaonekana kama rahisi sana, lakini athari zake kwa ulimwengu katika kuleta mabadiliko ya jamii zetu ni kubwa. Ningependa kuita kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa. Nini kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa juu ya nia ya Mungu kwetu? Tunapoishi mbele zake, tunapoishi coram Deo, mbele ya uso wa Mungu. Je, ni ukweli gani huo rahisi ambao Mungu ametupa? Kiwango kisichopunguzwa, muktasari. Hipi ni kweli ya Mungu ambayo ni kitu ambacho kimefupishwa na kufanywa muktasari rahisi, lakini chenye kina cha kutosha. Ningependa kusimulia hadithi fulani. Hapo zamani za kale kulikuwa na mchungaji mmoja wa vijana, na kwa kweli alikuwa na shauku ya kuwafikia waliopotea kwenye jamii yake. Kwa hiyo akawakusanya vijana, akasema, mnajua tuna mkutano wa Injili kwenye kanisa letu, na unahitaji kuwafanya watu wasiomjua Yesu waje kanisani ili waweze kusikia Injili. Kwa hiyo akawafundisha vijana hao si kufanya uinjilisti, bali kwenda mlango kwa mlango na kuwaalika watu waje. Katika mfululizo wa mikutano hiyo kiinjilisti, na kulikuwa na kijana mmoja ambaye alipangiwa mtaa fulani kubisha kila mlango na kuwaambia watu waje kwenye mkutano. Na mlango wa kwanza aliyouendea, aligonga mlango na hakusikia chochote, lakini alihisi kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo alivyogonga kwa nguvu zaidi, na akasikia sauti dhaifu nyuma ya mlango ikisema, tafadhali, siwezi kuja mlangoni, lakini unaweza kuingia. Alishtuka kidogo. Kwa hiyo akafungua mlango na kuuliza, upo? Ndiyo, ndiyo, hapa, tafadhali ingia. Hivyo akaingia sebuleni katika nyumba hiyo na akamuona mtu amekaa. Mtu huyo akasema, siwezi kuinuka, lakini tafadhali, tafadhali njoo, vuta kiti na ukae. Basi yule kijana akafanya hivyo, akachukua kiti na kuketi. Kisha akasema, yule mwenyeji akamuuliza, nikusaidieje? Naye akasema, mimi ninasali kwenye kanisa la hapa jirani, ninapita kwa majirani ili kuwaalika watu waje kwenye mkutano wa Injili ambao utafanyika wiki ijayo kanisani kwetu. Na yule mtu akasema, unajua, ningependa sana kuja, lakini nimekuwa mgonjwa sana kwa wiki kadhaa, na kwa kweli nimeishiwa vyakula, stoo yangu imekauka na sina mtu wa kunipeleka kwa daktari. Na akasema, je, kuna nafasi yoyote? Unaweza kuniendea dukani na labda kunipeleka kwa daktari? Naye kijana huyo akawaza, oh, hapana, kwa kweli sina muda wa kufanya hilo, lakini ninataka kukualika kwenye mkutano wa Injili. Na vipi naweza kuomba kwa ajili yako? Na Na mtu huyo akasema, hakika. Basi yule kijana akamshika mkono yule mtu, kumwombea na kumwomba Mungu amponye. Na alipomaliza kuomba akasema, asante kwa kunikaribisha ndani ya nyumba yako, na ninatumai unaweza kuja. Kwa heri. Na akatoka nje, akaenda kwenye mizunguko yake nyumba inayofuata. Biblia ina kitu cha kutuambia kuhusiana na hilo. Ningependa ufungue Biblia yako kwenye Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17, au labda umekariri mstari huu. Na hili ndilo alotuambia Yohana. Anasema, ikiwa mtu yoyote ana mali au akamwona ndugu yake akiwa na uhitaji, lakini asimuonee huruma, upendo wa Mungu unawezaje kuwa ndani yake? Je, linawaingia? Jambo hilo linafahamika kwenu? Kuna yoyote kati yenu aliyeshiriki katika jambo kama hilo? Unajua, wakati mwingine tunajali sana mambo ya kiroho na tunasahau kuhusu mahitaji ya kimwili na kijamii walionayo watu wanaotuzunguka. Kuna maandiko mengine ambayo yanazungumza moja kwa moja zaidi kuhusu hilo. Katika Yakobo anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo? Imani ya namna hii yaweza kumwokoa? Tuseme kwamba ndugu yake hana nguo na chakula. Ikiwa mmoja wenu atamwambia nenda na kutakia afya njema, ukaote moto na kushiba, lakini ufanye chochote kuhusu mahitaji yake ya kimwili, yafaa nini? Vivyo hivyo, imani yenyewe isipokuwa na matendo imekufa. Maandiko haya mawili yanatupeleka hadi kwenye kile tunachotaka kuzungumzia. Tunapotazama kile ambacho Mungu anatuambia kama kiasi chake kisichopunguzwa, kama maagizo yake makuu kwetu, kama wafuasi wake. Ni yepi hayo ambayo Mungu anazungumzia? Hebu tuone. Mojawapo ya njia tunazoweza kutazama hilo ni kutazama Mathayo 22 mstari wa 36 mpaka 40. Na tufungue hapo kwa pamoja kama mtaweza. Na huu ulikuwa wakati wa kuvutia sana kwa sababu Yesu alikuwa akifundisha kwa muda fulani hekaluni. Na tunapotazama kwenye kifungu hiki inaonekana kwamba Yesu alikuwa amewachanganya, lakini Mafarisayo walifikiri vyema labda tunaweza kumtega. Basi mmoja wa Mafarisayo akamjia Yesu, maneno yanasema, na kumuuliza swali akijaribu kumtega. Yesu, ni amri gani iliyo kuu katika Torati? Naye Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ndiyo amri iliyo kuu na ya kwanza. Na ya pili inaendana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sheria zote za manabii hutegemea amri hizi mbili. Inashangaza kuona Torati yote, manabii wote walijumlishwa katika neno rahisi kama kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Hili linanikumbusha kile bibi yangu aliniambia, Bobu, kamwe kamwe usiogope. Ilikuwa ni muktasari wa hekima yake yote kwangu. Na hapa Yesu anatupa hekima yote ya Biblia kama ilivyofupishwa kwenye mfumo wake mdogo, jambo tunaloweza kuliita kiwango kisichoweza kupunguzwa. Unajua, kama mara sita kwenye maandiko ambapo Paulo na Yesu walifanya muktasari wa kile tunachoita amri kuu. Kuna sehemu sita ambapo wote wawili Paulo na Yesu Wanafupisha amri kuu. Na ninataka tuangalie maandiko mawili. Andiko la kwanza linatoka Mathayo 22 mstari wa 36 mpaka 40. Tumeshalisoma punde. Na inafurahisha kwamba katika andiko hili Yesu anataja amri mbili kama amri kuu. Kwa hiyo amri kuu ina sehemu mbili: kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Sasa kumbuka nimesema kwamba kuna sehemu sita katika Agano Jipya ambapo amri kuu inafupishwa. Sasa vipi kama ikikubidi kuchukua hizo amri mbili na kuzifupisha zaidi? Hata kama zilikuwa mbili. Yesu alifanyaje hilo? Sasa ngoja nikuambie jinsi alivyofanya kwenye Mathayo 7 mstari wa 12. Anasema inafupishwa kwa mpende jirani yako. Ngoja kidogo. Yesu alisema hivi katika Mathayo 22, alisema kwamba amri kuu imefupishwa na sehemu kubwa zaidi ya hiyo ni mpende Mungu. Lakini Yesu mwenyewe alipofanya muktasari wa amri kuu kwa kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa, hakuchagua sehemu kubwa zaidi. Alichagua sehemu ndogo zaidi. Sehemu ya pili, mpende jirani yako. Na inashangaza kwamba Paulo naye anafanya jambo lile lile. Katika mara kadhaa Paulo anarejea muktasari wa sheria wa manabii kama kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Lakini Paulo anafanya muktasari wa sheria hizo mbili katika kiwango cha chini kisichoweza kupunguzwa. Anafanya jambo lile lile ambalo Yesu alilifanya. Na anafupisha kama mpende jirani yako. Hakika hili linavutia sana. Hilo linawezekanaje? Tunachokiona ni kwamba Yesu anasema kwamba hatuwezi kumpenda Mungu kama hatuonyeshi upendo wetu kwa Mungu kwa kumpenda jirani yetu. Moja ya vifungu vya kuvutia zaidi katika Agano Jipya kwangu ni kutoka Luka sura ya 10. Ni simulizi ya Msamaria mkuu. Ni Msamaria mwema, sio Msamaria mkuu. Msamaria, ila alikuwa Msamaria mkuu kwa mujibu wa kile alichotufafanulia Yesu. Wote tunaijua simulizi, hatuhitaji kuirudia. Mtu huyo alikuwa anatoka Jerusalem kwenda Yeriko, na akiwa njiani aliibiwa, na watu waliomwibia walimpiga na kumwacha pale. Bila shaka walihisi kafa. Ngoja tutafakari hili kidogo. Mchungaji anakuja peke yake. Kisha anamuona mtu kando ya barabara, lakini anawahi kikao kanisani, na kwa vyovyote hapasi kuchelewa, na anamtazama hivi na kujisemea, kuna mtu mwingine atakuja, mimi lazima nifike kwenye kikao changu. Kwa hiyo akapita tu. Ndipo mmoja wa mashemasi waliokuwa wakielekea kwenye mkutano ule ule anapita pale. Anamuona mtu yule anavuja damu vibaya, naye hana muda kwa sababu hana budi kuwahi mkutano ule ule. Kwa hiyo anapita zake pia na kumwacha mtu huyo kando ya barabara. Kisha mtu ambaye hajaokoka akapita, ni mfanyabiashara. Analiona hili tatizo, anasimama, anahairisha ratiba yake, ratiba ya biashara. Anamfunga majeraha ya mtu huyo, anamuinua, anampandisha juu ya punda wake, anambeba mpaka kwenye nyumba ya wageni ya karibu, kituo cha huduma ya dharura kilicho karibu. Naye anamuingiza na kusema, simjui mtu huyu, ila nimemkuta kando ya barabara. Nimefanya kadiri niwezavyo kumsaidia kumfunga vidonda, lakini tafadhali, kama unaweza, naomba nisaidie, na nitakaporudi kwa gharama yoyote nitakulipa.
Hiyo ndiyo simulizi. Lakini nataka tuzingatie mawazo na simulizi hiyo kama mtaweza. Fungua tena Luka 10 kama upo tayari. Na nataka uangalie mstari wa 27 na 28. Na uzingatie kwa umakini sana mazungumzo haya kati ya Yesu na yule mtu aliyejiuliza swali. Kumbuka kuwa mtu anayemuuliza Yesu swali kuhusu jinsi gani naweza kuokolewa, hicho ndicho anachosema, ninawezaje kupata uzima wa milele? Na Yesu akajibu, vema, niambie, imeandikwa nini katika Torati? Neno la Mungu linasema nini? Na yule mtu aliyeuliza swali hilo akajibu akisema, vyema, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako, na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Vizuri sana. Umefanya kazi nzuri. Yesu akamwambia, umejibu vizuri. Kisha Yesu akasema kitu cha pekee sana. Sio kile tunachojifunza kwenye theolojia zetu, kwamba kuishi katika Kristo utaokolewa. Sivyo alivyosema Yesu Kristo. Hakusema niamini na utakuwa na uzima wa milele. Alisema fanya hivi. Mpende Mungu, mpende jirani, fanya hivi na utaishi. Huku mmoja akitaka kujitetea, yule mtu aliyeuliza swali akasema, sawa, lakini jirani yangu ni nani? Naye Yesu akasimulia simulizi ya Msamaria mwema. Sasa tazama pamoja nami mwisho kabisa na simulizi hiyo. Yesu anamuuliza mtu huyo, unafikiri ni yupi kati ya hawa watatu aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka mikononi mwa wanyang'anyi? Ni yupi? Alikuwa mchungaji? Je, alikuwa shemas au mfanyabiashara? Na yule Farisayo akajibu, yule aliyemhurumia. Na Yesu akamwambia, sikiliza, hii ni muhimu sana. Akasema, nenda ukafanye vivyo hivyo. Kwa hiyo simulizi ya Msamaria mwema inaratibiwa na amri hizi mbili za Yesu kwa mtu huyu, mtu ambaye alipaswa kujua zaidi. Na kile kilichounda simulizi ya Msamaria mwema ni hii: nenda ukafanye. Ikiwa unampenda Mungu, unahitaji kuonyesha upendo huo kwa kumpenda jirani yako. Fanyeni alivyofanya huyu asiyeamini. Fanyeni yale ambayo Mungu amekuamuru kufanya. Mpende jirani yako. Kwa sababu katika kumpenda jirani yako ndivyo unavyoamini, ndivyo unavyoonyesha imani yako kwa Mungu, ndivyo unavyoonyesha kumpenda Mungu. Katika sehemu hii ningependa kuuliza swali. Je, unaweza kusema unampenda Mungu ikiwa umpendi jirani yako?